Wa China amefikishwa mahakamani baada ya kukamatwa akijaribu kusafirisha siafu wakubwa kutoka Kenya kuelekea China. Hatua inayodaiwa kuwa sehemu ya biashara haramu ya viumbe hai.
And within that luggage there was found 1,948 garden ants. They were packed in specialized test tubes. We have mentioned this in our notice of motion. They were packed in small specialized test tubes, which is now a departure from the syringes that we saw in 2025.
Maafisa wa KWS wanasema mshukiwa alinaswa na maafisa wa usalama akiwa ameficha siafu hao kwa lengo la kuwatorosha nchi kinyume cha sheria. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa siafu hao walikusudiwa kuuzwa katika masoko ya kimataifa.
The garden ants were destined to be illegally trafficked to China and Europe.
We do not deny the fact that they packed them. However, there are some things that have been raised, such as that they're supposed to be going out to Europe and France, sorry, Europe and China, which is not true.
Wapelelezi wa KWS wanasema mshukiwa anashukiwa kuwa mmoja wa viongozi wakuu wa mtandao wa kimataifa unaojihusisha na usafirishaji haramu wa wanyamapori kutoka Afrika kwenda masoko ya nje. Mahakama inaendelea kusikiliza kesi hiyo huku uchunguzi zaidi ukiendelea kubaini iwapo kuna washirika wengine waliohusika katika mtandao huo.
Uchunguzi zaidi unaendelea huku KWS ikiimarisha vita dhidi ya biashara haramu ya wanyamapori nchini Kenya. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu Wambui Monene.